Heshima kubwa ambayo sasa inabidi na ni wakati sahihi kabisa kuweza kumpa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye kwa takriban miaka ambayo ameweza kupewa na hivi sasa tunazidi kuzungumzia kwamba always amekuwa ni superwoman na super grateful kwa uongozi wake kutokana pia na jitihada na ubora alionao na ambao anazidi kuendelea nao, na imekuwa ni kama mada kesi ambayo kila mmoja sasa hivi imekuwa ni midomoni mwake kuhusiana na noti mpya ambazo kwa Watanzania wengi na hata kwa viongozi wengi wameendelea kuliunga mkono kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuweza kuwekwa katika noti mpya ambayo bila shaka kwa 100%, yani kuanzia kwa wananchi wengi sana wameweza kuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa kwanza kuwa mwanamke, mwanamke shupavu, lakini pia na jitihada ambazo amekuwa akizifanya anastahili big up sana kuweza kuwekwa katika noti mpya ya ambayo kila mmoja anatarajia kuweza kuipata, ila huenda kwa baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiweka uchongezi haswa kwa Mange Kimambi ambaye kwa asilimia kubwa always amekuwa yuko against na Dr. Samia Suluhu Hassan, huku akiona swala ambalo linataka kufanyika kwa Mheshimiwa Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan huenda ni jambo ambalo linatengenezwa na serikali, bali sio la ridhaa kutoka kwa wananchi, ila ni swala ambalo always kila analolifanya Dr. Samia Suluhu Hassan basi Mange Kimambi hajawahi kuliunga mkono hata siku moja. Kwa hiyo hata kwa hili swala ambalo kwa serikali na hata kwa wananchi ambao wameweza kuliunga mkono na wameona ni hoja ambayo iko sahihi na anastahili kutokana kabisa kwamba yeye ndo rais wa kwanza kuwa mwanamke na ni heshima pamoja na historia kubwa sana ndani ya taifa la Tanzania. Kwa hiyo cha msingi tukutane kwenye comment, ila mambo yanayozidi kuendelea na kujiri ndo hayo. Hii ni Hatuboi Media.